Serikali ya Benin ilitangaza nini tarehe 13 Aprili 2008 kwenye idhaa ya kitaifa ya redio na televisheni?
Waziri wa Habari na Matangazo wa Benin alitangaza kuwa kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Waislamu Ulimwenguni atawasili Benin tarehe 23 Aprili na atakuwa mgeni wa heshima wa serikali.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Sana, natokea tawi la Kisesa. Tupo katika kambi la malezi Budarabjiga. Nipo mbele yenu ni mwanafunzi, nitamuuliza maswali, naomba ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Abdalla Habib kutoka tawi la Kisesa.
Uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamisi ulifanyika tarehe ngapi?
Ulifanyika tarehe 22 Aprili 2003 baada ya sala ya magharibi na Isha.
Uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamisi ulifanyika wapi?
Ulifanyika katika Masjid Fazl London.
Kwa ajili ya uchaguzi wa Khalifatul Masih Khamisi kulifanyika nini?
Kilifanyika kikao cha baraza la uchaguzi wa khalifa saa 5:30 za usiku GMT alichaguliwa khalifa.
Nani aliyechaguliwa kuwa khalifa wa tano?
Hadhrat Mirza Masroor Ahmad alichaguliwa kuwa khalifa wa tano.
Hadhrat Khalifatul Masih Khamisi alizaliwa lini na wapi?
Alizaliwa tarehe 15 Septemba mwaka 1950 mjini Rabwah.
Taja jina la baba yake Hadhrat Mirza Masroor Ahmad Khalifatul Masih wa tano.
Hadhrat Mirza Masroor Ahmad mwanae Hadhrat Mirza Sharif Ahmad.
Taja jina la mama yake mzazi Hadhrat Mirza Masroor Ahmad.
Hadhrat Nasra Begum mwanae Hadhrat Mirza Nasiruddin Ahmad.
Kuanzia tarehe 1 Januari 2005 hadi tarehe 16 Januari 2005, Hadhrat Khalifatul Masih Khamisi alifanya ziara ya nchi gani?
Hispania,
Katika mji gani wa Hispania Hadhrat Khalifatul Masih wa tano alihimiza kujengwa msikiti wa pili?
Valencia.
Kuanzia tarehe 26 Aprili hadi tarehe 25 Mei 2005, Hadhrat Khalifatul Masih Khamisi alizuru wapi?
Nchi za Afrika Mashariki:
Katika ziara hiyo Hadhrat Khalifatul Masih Khamisi alizuru nchi zipi za Afrika Mashariki?
Kenya, Tanzania na Uganda.
Mnamo tarehe 15 Disemba 2005 hadi Hadhrat Khalifatul Masih Khamisi alifanya ziara ya wapi?
Alitembelea Kadiani.
Hadhrat Khalifatul Masih Khamisi kabla ya mwaka 2005 alifanya ziara ya Kadiani mara ya ngapi?
Ilikuwa ndio mara yake ya kwanza.
Kuanzia tarehe 4 Aprili 2006 hadi tarehe 15 Mei 2006 Hadhrat Khalifatul Masih Khamisi alifanya ziara ya wapi?
Alitembelea nchi za mashariki ya mbali:
Hadhrat Khalifatul Masih Khamisi alizuru nchi zipi za mashariki ya mbali?
Canada, New Zealand, Japan, Fiji.
Mnamo tarehe 28 Aprili 2006 hotuba ya Hadhrat Khalifatul Masih Khamisi kutoka wapi ilipeperushwa hewani?
Pembe ya mashariki ya dunia Fiji.
Mnamo tarehe 23 Machi 2007 Hadhrat Khalifatul Masih wa tano alifungua idhaa gani ya Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya?
MTA 3 Al Arabia.
Katika familia ya Sayyidina Ahmed, nani aliyebakia India wakati wa mgawanyo wa India?
Hazrat Mirza Wasim Ahmad.
Hadhrat Mirza Wasim Ahmad alifariki lini?
Alifariki tarehe 29 Aprili 2007.
Hadhrat Mirza Wasim Ahmad alipobakia huko India alikuwa anahudumia jamaati kwa njia ipi?
Alikuwa anaihudumia jamaati kwa njia ya Nazir Al na Amiri wa India mwaka 1947 hadi tarehe 29 Aprili 2007.
Kuanzia Januari hadi Agosti 2008 Hadhrat Khalifatul Masih wa tano alishiriki katika mikutano ya mwaka ya nchi ngapi?
Ya nchi saba: Canada, Ujerumani, Uingereza, Benini.
Kuanzia tarehe 15 Aprili 2008 hadi tarehe 22 Aprili 2008 Hadhrat Khalifatul Masih wa tano alizuru nchi gani?
Ghana.
Katika ziara ya Ghana, mgombea wa kiti cha urais alikuja kumuona Khalifa mtukufu, taja jina lake.
Nana Addo Dankwa Akufo-Addo.
Mnamo tarehe 22 Aprili 2008 Hadhrat Khalifatul Masih wa tano alisafiri kutoka Ghana kwenda nchi gani?
Nigeria.
Tarehe 23 Aprili 2008 Hadhrat Khalifatul Masih Khamisi aliwasili wapi?
Benin.
Kuhusiana na matembezi ya Khalifatul Masih Khamisi, serikali ya Benini ilitangaza nini tarehe 13 Aprili 2008 kwenye idhaa ya kitaifa ya redio na televisheni?
Waziri wa Habari na Matangazo wa Benin alitangaza kuwa kiongozi mkuu wa Jumuiya ya Waislamu Ulimwenguni atawasili Benin tarehe 23 Aprili na atakuwa mgeni wa heshima wa serikali.
Tarehe gani rais wa Benini alionana na Khalifa mtukufu?
Mheshimiwa Thomas Yayi Boko alionana na Khalifa mtukufu tarehe 24 Aprili 2008.
Mnamo Mei 2, 2008 katika ziara ya Nigeria, Hadhrat Khalifatul Masih Hamisi alifungua nini?
Hadikae Ahmad, uwanja wa mkutano.
Je, Hadhrat Khalifatul Masih Hamisi alizuru nchi ya Ujerumani katika Agosti 2008?
Ndio.
Mnamo tarehe 16 Agosti 2008 Hadhrat Khalifatul Masih wa tano alifungua rasmi msikiti gani?
Masjid Baitus Sami mjini Hulivai, Ujerumani.
Mnamo 20 Agosti 2008 Hadhrat Khalifatul Masih wa tano alifungua chuo kipi cha jamaati huko Ujerumani?
Jamia Ahmad, Ujerumani.
Jamia Ahmadiyya. Je, mnamo Juni 2008 Hadhrat Khalifatul Masih Hamisi alizuru Marekani?
Ndio.
Tarehe 24 Aprili 2008 wakati Khalifa mtukufu aliposafiri kutoka Washington kwenda Toronto, alisafiri kwa ndege ya shirika gani?
Continental Airlines.
Tarehe 24 Aprili 2008 wakati Khalifa mtukufu aliposafiri kutoka Washington kuelekea Toronto, alisafiri na ndege ya shirika la Continental Airlines. Juu ya boarding kadi ilikuwa imeandikwa nini?
Kadi ilikuwa imeandikwa nembo ya Khilafat Ahmadiyya Jubilee na pembeni ilikuwa imeandikwa Khilafat Fight na upande mmoja ilikuwa imewekwa picha ya Mlatasul Masihi na pembeni ilikuwa imeandikwa Ahmadiyya Muslim Community na chini kabisa ilikuwa imeandikwa maadhimisho ya karne ya uhalifa.
Mnamo tarehe 11 Oktoba 2008 Hadhrat Khalifatul Masih wa tano alienda Uholanzi kwa lengo lipi?
Alienda kwa lengo la kushiriki mkutano wa mwaka.
Novemba Disemba 2008 Hadhrat Khalifatul Masih Hamisi alizuru India. Kabla yake alitembelea India mwaka gani?
2005.
Novemba 2008 Hadhrat Khalifatul Masih wa tano alizuru wapi?
Alizuru humo nchini Uingereza.
Novemba 7, 2008 Hadhrat Khalifatul Masih wa tano alifungua msikiti upi?
Masjid Al-Mahdi mjini Bradford, Uingereza.
Novemba 8, 2008 Hadhrat Khalifatul Masih Hamisi alifungua msikiti upi?
Masjid Al-Fiat mjini Sheffield, Uingereza.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu, hata muone nitashindwa, Hata muone nitafeli na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilayhi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilayhi tawakkaltu.